Naam, hualigani mtazamaji wa Global TV Online, kupitia Global Sport pekee unapata info zote za sports. Ukiwa na mimi sports lady wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Baada ya lile sakata la mshambuliaji wa klabu ya Simba, namzungumzia Adam Salamba kuomba viatu kwa striker wa Sevilla. Sasa Salamba ameamua kuvitengenezea fremu viatu vya striker huyo. Mshambuliaji wa Simba Adam Salamba ameomba radhi kwa kitendo cha kuomba viatu kwa star wa Sevilla Éver Banega na kudai anakwenda kuvitengenezea frame kama kumbukumbu. Mashabiki mbalimbali kuanzia juzi usiku walimnanga Salamba kwa kitendo cha kuomba viatu kwa Banega mara baada ya mchezo wa kirafiki wa kimataifa uliopigwa uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, na mchezo huo kuisha kwa Sevilla kushinda mabao 5-4. Mechi iliandaliwa na kampuni ya michezo ya kubashiri ya SportPesa. Katika picha ya video ambayo ilisambaa mitandaoni inaonyesha Salamba akizungumza jambo na Banega, raia wa Argentina, na baadaye akaonyesha kwa ishara, kisha star huyo kutoka La Liga akainama na kufungua kamba za viatu vyake. Kitendo hicho kilichoonekana kuwashangaza wengi, kwani hakijazoeleka kuonekana mchezaji akiomba viatu zaidi ya jezi. Lakini gazeti la michezo ambalo linazalishwa na kampuni ya Global Publishers, zinazungumzia Champion, tunaona ni jambo la kawaida kutokea kwa wanamichezo. Hata hivyo, baada ya kukabidhiwa viatu hivyo, Salamba aliviposti vikiwa na vingine 7 kwenye mtandao wake wa Instagram na kuomba radhi kwa watu wote waliokuazika kwa kitendo hicho. Champion lilifanikiwa kuzungumza na Salamba kuhusiana na ishu hiyo ambayo alianza kwa kusema, namnukuu, "Nichukue nafasi hii kuwaomba radhi wale ambao wamekwazika kutokana na jambo lile, lakini kwangu ni kitu kikubwa kwa sababu nikiwa mchezaji kijana natamani kuona na kwenda kucheza nje. Sasa nimepata fursa ya kucheza na Sevilla ambayo watu wengi wameitamani lakini hawakuipata. Ndio maana niliamua kuomba viatu kwa ajili ya kumbukumbu ya kizazi changu huko mbele. Maana kama viatu ninavyo vya kutosha, ila vile nitavijengea frame kwa ajili ya kumbukumbu tu." Hayo ndo maneno ya Adam Salamba. Ili usipitwe na sport breaking news popote ulipo nchini Tanzania, kujisajili ni bure. Tuma neno sport kwenda namba 15599. Hii ni kwa ajili ya wateja wa Vodacom pekee. Na usahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Tech. Na usahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, nazungumzia Facebook na Instagram, tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari. Asante na nikutakie wakati mwema.
Ni muda wa kudata na data datani ya Vodacom. Je, unataka kucheki nini kimekiki YouTube? Au unataka kucheki movie mpya Netflix? Au unataka kusikiliza ngoma mpya online? Usihofu, Vodacom ipo kwa ajili yako. Data datani ipo kukupa ofa kabambe kabisa, ambapo inakupa MB za kutosha kumiliki internet. Unapataje data datani? Ni rahisi tu, bonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, kisha chagua namba 4 internet, kisha chagua namba 1 bando za internet, kisha chagua kifurushi ukipendacho na Vodacom itakuongezea MB hadi GB zaidi. Ni kama hivyo utadata na data datani.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.